Real Talk.
Hello, everybody. How you feeling? It's a good Wednesday, and it's so happy to be on your TV, Wasafi TV, and on your TV right now.
Yes.
Naitwa Khadija Mzee.
Kyla Medi, the one and only, the bad and bougie.
Hapo sasa naweza nikaendelea. Yes, unatazama The Real Talk right now, ndio show ambayo iko hewani kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 3:30. Tunakupa yale yote ambayo tumekukusanyia basi kwa wiki nzima. Na leo tunachotaka kuzungumza, tunataka kuzungumza kwamba je, ni bora ukweli unaoumiza ama uongo unaofariji?
Okay. Nidanganye, danganye, danganye tu, kiniambia ukweli nitaumia. Na mimi niambie ukweli, mimi ni mtu ambaye sometimes hata kama it's really hard kuipokea, but I accept the truth.
Wacha. Yeah.
So I would prefer the truth, ukweli uwe wa matendo, ukweli uwe wa maneno, yani show me ways, nita accept.
Nadhani pia kwenye uongo na swala la ukweli inategemea ni juu ya jambo gani.
Really?
Sometimes unaweza ukasema kwamba mi naweza nikahandle ukweli wa jambo lolote lile, lakini inawezekana hujajua exactly hilo jambo ni jambo gani. Inawezekana labda kwenye swala la labda kazi unaweza ukachukulia kawaida, like nataka kujua position yangu iko wapi, nataka kujua surrounding yangu ikoje na vitu vingine. Hata kwenye swala la kwamba sasa ndani, inawezekana mtu unayeishi naye hivi unakuja kujua ukweli wa kwamba mtu unayeishi naye sio yule ambaye kadri kila siku mnavyoongea sio yule,
Well,
na ulimpa trust yako ya 100%.
again, wanasema usiwaamini watu moja kwa moja, people do change, but mi naheshimu kwenye muda. Yani uwaga kwenye muda, normally time will tell whether huu unaoambiwa ni ukweli, huu unaoambiwa ni uongo. Kuna mtu alishai kuniambia mimi subra ni changamoto yangu kubwa sana, and I know that. Uwaga kuna kipimo changu, uwaga nafikiri hapa napoteza muda, hapa nasubiri. So nikishaona kama kwenye kupoteza muda viko kwa ukubwa, naona mimi hebu nijibakize khalas, yani naaga mashindano mapema sana.
Khalas.
So wakati mwingine kwenye ile subira itakufanya wewe iwe rahisi kujua kwamba hapa napoteza muda, yani hapa nitajua kwamba hapa ninaambiwa ukweli ama naambiwa uongo, kwa sababu uzuri wa uongo haulast, lakini kwenye ukweli utalast. Mtu akikwambia nakupenda, kama ni kweli anamaanisha, itakuwa muda utakuja kukwambia ni kwamba miaka 10, miaka 20 mtu aweza kukudanganya kiasi hicho. Lakini wiki 2 mtu kakuongopea hadi utajua.
Na wanasemaga ukiwa muongo basi uwe na kumbukumbu.
Oh.
Yaani kumbukumbu zako zinatakiwa ziwe vizuri kweli kweli ili uweze, kwa sababu umedanganya, inamaanisha kadri unavyokutana na huyo mtu uwe unakumbuka. Kwa kama ukumbuki, kuna siku tu utachanganya vitu.
Na lazima usiwe na kumbukumbu, kwa sababu wanasema ukiwa unadanganya kuna namna, yani ukiwa unadanganya, na ndio maana kuna zile wanaitaga sijui ni vipi kwa Kiswahili, unaonaga kama ile ukienda kama labda watu wanataka kujua kama wewe ni unasema ukweli au uongo, kuna zile kama zile wanaita nini testi fulani hivi ambazo mtu anawekewa pale.
Anaekewa, alafu anaulizwa, alafu anasema.
So yani kama ukipay attention, kama wewe ni mtu mzuri wa kuzingatia details za watu, unajua kabisa hapa nadanganywa, hapa natania facial expressions za mtu, the way anavyo behave, the way anavyokuwa na wewe, unajua kabisa kuna time a person was lying to me and I knew. Mimi ni mtu ambaye nikiongea na mtu I know exactly what's going on. Inawezekana nisikwambie, but I know exactly what's going on. Nilikuwa naongea naye kwenye, nakumbuka ilikuwa kwenye gari. Ukiongea na mtu alafu akafanya zile hivi au kama yani kuna namna kwamba yani umalizi.
Kama anafikiria anajitafuta.
Yani sio kuna facial expressions, kuna matendo involuntary ambayo inatokea kwa binadamu, unajua hapa nadanganywa. Yani kama wewe ni mtu ambaye mzuri wa kuangalia details za mtu, unajua kabisa hapa anapigwa. Lakini kama ukienda mbugila mbugila tu, japo kuna ile kwamba unaweza labda hapa labda imetokea tu, lakini ukizingatia mtu ukimwangalia unajua kabisa hapa nadanganywa, hapa naambiwa ukweli.
Kuna ile theory ambayo wanaume mara nyingi wanaitumia, nishasikia marafiki wa kiume ambao wanasemaga mwanamke ili umpate inabidi umdanganye.
Uongo.
Kwamba wanawake Tunapenda kudanganywa, tunapenda kusikia vitu ambavyo sisi tumejitengenezea kwenye akili yetu juu ya mtu ambaye tunamuona, while labda yule mwanaume hayuko hivyo. Lakini sasa kwa sababu yeye tayari mwanaume ameona wewe umempa hiyo picha kwake, anaamua kukudanganya, sio labda kwa matakwa yake, ni kwa sababu tu wewe umemuonyesha ni nani unamtaka out of him. Hata kwenye kusema ndo kutongoza, wanasema ni kwenye kutongoza mwanamke ukianza kumwambia ukweli wako wa kila kitu, inawezekana usimpate. Yaani kuna namna fulani hivi unamchomeza, unamwambia, sema mimi nitakupeleka Maldives baby. Yaani we have future.
Sema uzuri sisi sote ni watoto wa kike. Khadija, ni uongo mwanaume akisema kwamba mimi nataka nikudanganya alafu hujui. Khadija, ukidanganywa unajua. Sema kitu ambacho wanaume hawatufahamu, we are just going with the flow. Sema tu kuna mawili, I don't want to argue with you. Kuna namna unaacha shetani apite. Kwa sababu nikiongea utaniona kama naongea like wewe uniamini wewe si nini, kwa sababu me I know you are lying to me. Kuna kitu ambacho kila mwanamke amepewa instinct ile. Yaani kuna namna conscience yako ikiwa tu kwamba hapa kuna kitu hakiko sawa. Khadija, how many times unaona kabisa hapa nimeambiwa, lakini hapana, kuna kitu leo hakiko sawa. Na kweli ukija ukifuatilia ukipeleleza unakuja kwamba it is, yani sema tu kuna namna, ndo vile unavyosemaga akili iendane na moyo.
Yeah.
Tunaenda kwenye moyo sana, akili tunaiacha. Sio kwamba hatujui kinachoendelea, tunajua exactly what's going on, lakini tu kwa sababu mapenzi huba limezidi kuliko akili, tunajikuta basi hebu ngoja, kwani si mimi nataka furaha, si ninaipata, hata kama siipati lakini baadaye nitaipata. Let's just do this.
Sasa kwenye swala la uongo ambao unafariji, unakuta kwa namna mtu anayokudanganya unaona ni kwamba ni uongo unaofariji, lakini madhara yake yako wapi?
Yeah.
Ukiona ni swala fulani bila uongo ambalo labda kwako halina madhara, mimi I will take it kiukweli, as haini affect.
Yeah.
Wewe mwenyewe umeamua kujitia tabu na shida, kila unapokuja kwangu unataka kunionyesha una hela, me I will use them, kwa sababu mimi how does it affect me?
It doesn't, na ndo maana hata ukija kidini, uongo ambao utafanya watu wanandoa waendelee, uongo ambao utafanya amani iwepo, umeruhusiwa.
It doesn't. Unaruhusiwa, yes.
Yaani uongo wa namna hiyo dini yetu imeinsist, Mtume kainsist, jamani umeona unataka kumdanganya mke wako lakini haina madhara ile ya furaha. It is totally okay. Leo hii una wake wawili, kila ambaye ukienda huku kwa mke Khadija utamwambia mimi nakupenda, yani hakuna mtu ambaye nampenda mwanamke kuliko wewe zaidi yako.
Zaidi yako.
Akija kwangu si ni hivyo hivyo, atasema mimi kwangu sipumui, siwezi bila wewe.
Ndio.
Ni uongo, kwa sababu huku ulichokisema ni kingine na huku ulichosema ni kingine. Lakini uzuri ni kwamba kila mmoja ana play part yake, na hapo ndo uongo mzuri inakuwa haina shida.
Yeah. Ehe.
Wanaume wameenda kuitumia kwenye ubaya sasa. Yaani wao wamechukua hivi, kwa nini hapa wanaume wameingiaje?
No. Kwa sababu ndo watu ambao ndo surrounded, yani unajua ndio watu ambao kama kuna shutuma zinawafuata, uongo na wanaume ni kama uliwekwa sawa.
Okay. Ni bamba
Yani kuna namna fulani hivi wanaume wamehusishwa sana na masuala ya uongo, yani wamewekwa mbali sana na mambo ya ukweli, ndio maana hatuwaachi.
sana. Mimi nakuacha.
Ah, no, I don't mean like kukuacha like in a relationship. No, namaanisha kwamba hatuachi kuwazungumzia.
Hapo sawa. Yaani to be honest, mimi I just sipendi kukaraisha nafsi yangu, and I feel like every time unarudi kunidanganya na kunidanganya, I feel like kuna namna ambayo wewe tayari ushanichukulia. So ili kuepushana hiyo going back and forth, I hate going back and forth na wewe. Yani naongea kitu hicho hicho, unanidanganya, narudi tena naongea kitu hicho hicho. Alafu mimi sio mtu ambaye wa kujieleza kwenye swala la kwamba I move, I move. Yani kwamba ikafikia hatua kwamba mimi nikakublock, nikafuta namba, ujue ni kwamba nimefikia kwenye ile level ambayo like yo, I think sasa hapa hata nikijieleza inakuwa no, it's not even worth it. Alafu kuna namna kwamba I feel like you don't deserve it, so bora nisijipe tena hiyo room tena ya mimi kuanza kuja kunidanganya tena. Alafu ushaonaga kwamba mtu anakudanganya unaiona kabisa. Ni sawasawa kama kwamba leo hii mzazi wako kuna namna unamdanganya mama, sio mimi nilikuwa sijaoga mtoni, na kati mwili mzima umepauka.
Unaanza kujipaka mate, unajipaka mafuta, lakini mzazi anajua kabisa, lakini wakati mwingine anakuwa anaipotezea. So ile inakera, yani kwamba wewe mtu mzima, najua kama unanidanganya na wewe unajua kabisa kwamba mimi najua kama wewe unanidanganya. So I just don't like going back and forth kwenye uongo.
Ukweli, wanasema ukweli pia unamweka mtu huru.
Yeah.
Unapoongea ukweli, wewe mwenyewe unakuwa upo huru. Huyo unayemwambia pia inabaki kwa juu yake. Abaki na ule uhuru kwamba ukweli ameshaujua ukweli, aishi nao ama achane nao.
Kweli.
Na wewe ambaye unakuwa huna tena ile kwamba uoga sasa, hivi nilimwambiaje last week ili nisije nikachanganya hapa, nini nitafanyaje? Wazazi wetu, sisi ambao at least kwenye kizazi kile au watu ambao maisha yao kidogo hayakuwa mazuri, wazazi walikuwa wanatumiaga staili moja ya labda chakula hakuna nyumbani, na mzazi hawezi kuja kukwambia leo chakula usiku hakuna, labda nimekosa pesa, sijui nimekosa nini. Atakachokifanya atakuwa amefunikia sufuria, kutakuwa na moto na sufuria ambalo litakuwa limewekwa labda tu maji yanachemka. Wewe ukihisi tutakula sasa hivi, tutakula baadaye, tutakula sasa hivi, tutakula baadaye, until you pass out kwa usingizi. Kwa hiyo ukilala utaamka kesho, lile jambo la usiku ule lilishapita. Ni uongo mzazi amekudanganya, lakini sio kwamba alikuwa anapenda. Kuliko ange imagine mzazi anakwambia ukweli kwamba leo mwanangu utalala njaa. Hivi unahisi mtoto angeweza kupata usingizi? Kwanza kilio chake kingekuwaje? So kuna sometimes uongo unategemea unatumika wapi, katika mazingira gani.
Kweli.
Na kuna uongo ambao uko accepted like that. Amekudanganya mzazi ili mradi tu usijisikie vibaya. Yeye ndani yake, na I'm pretty sure anaumia, lakini hana namna nyingine ya kufanya, ili mradi tu ulale, kesho asubuhi maisha mengine yaendelee, labda atapata kitu kingine na maisha mengine yataendelea. So kuna namna sisi, kuna muda utaona kwamba yani amenidanganya, lakini amekudanganya katika mazingira gani? No, mimi ninge prefer kutaka kujua mazingira niliyodanganyiwa, for what purpose, ili nikishafahamu kwamba lengo lilikuwa nini.
Kweli.
Kumbe tu alikaa zake.
Ah, you like going there? Eh.
Mimi, yani mimi kwa sababu ni mtu ambaye niko 50-50. I always like that. Mimi napenda kutoa chances ambazo sio tu kwenye mahusiano. Mimi naamini kama binadamu, kwa sababu mimi mwenyewe kuna vitu nishai kufanya kwenye maisha yangu ambayo I had a reason.
Okay. Okay.
Inawezekana kwa mtu hakuielewa, labda kwa sababu hakutaka kujua pia. Mimi naonaga kuna muda na nahitaji kujua kwa sababu I feel like I want to. Kama wewe ukiwa ni rafiki yangu, nitajaribu kutaka kujua reasons za kwa nini uliongopa juu ya kitu ambacho you know the truth.
Okay.
Yani unajua ukweli wa hili jambo halikuwa hivyo. Kwa nini wewe uliongopa? Ili nijue, ulikuwa unataka kuonekana wewe ni bora zaidi yangu, au ulikuwa unataka ulikuwa unaniepusha nisionekane kwamba nilifanya hivi, so umeniepushia.
Okay.
Nikijua ndio ninapofanya maamuzi. Sifanyi maamuzi without knowing the reasons.
Okay. Okay, kwenye upande huo maybe it's the same with me kwa sababu again nitakuja kuangalia mara ya kwanza umefanya, nitaichukulia kwamba okay, lakini ikija kuwa kwamba mara ya pili, mara ya tatu, alafu inakuwa ni same situation, I think sihitaji kusikia tena maelezo.
The Real Talk.
Kwa bahati mbaya mimi, not in a bad way, kwa bahati mbaya mimi sijuagi kujibakisha. Yani mimi nikiwa nimekasirika sana sijuagi kwamba hapa, yani nikifikia kwenye ile level, na ndio maana huwaga sometimes nakuwaga bora niondoke kwenye situation au nikae kimya, lakini nikijipelekaga sana kule nitataka nikukere kwenye ile point ambayo na wewe ulinikera, nikuchafue kwenye point ambayo hatuwezi tena kuangaliana usoni. So ili kuiacha hiyo, I normally don't want to go there. Ndio maana najikutaga kwamba unajua nini, pengine ningepokea simu yake ya yeye kujieleza kile alichokisema, tungekuwepo kwenye worse situation. So mtu wakati mwingine anaweza kuwa, Kaila jeuri. Hapana, ningepokea simu yake, ningemuongelesha, tungekuwepo kwenye scenario pengine hapa tusingekuwa na mazungumzo ya kawaida. So ili kuiepusha hiyo, I would rather not staying there. Mimi sipendi unidanganye mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. And kwa bahati mbaya sana people are getting comfortable. Kuna umri, Adija, kudanganya ni yani kuna utoto mdogo ile unajua ukidanganya danganya ndo njia ya ukuaji, lakini kuna utu uzima, people lie for no reason. Yani hauko sehemu, just tell me. Yani watu wana shida of saying no. Sasa kwa sababu hawezi kusema no, anakudanganya. Why? Yani niambie ukweli kwamba mimi Kaila kitu fulani sikiwezi. Unaweza kushangaa mtu mbona ana uongo wa kitoto sana, afu kuna umri ukishafika mtu mzima kuna uongo usiufanye. Asa mtu kama mimi ule pale ukishanifanyia hivyo, respect haipo.
Yeah.
Na usinilaumu kwa sababu nimereact that way, kwa sababu wewe ndo umenipeleka kwenye level hiyo.
Mimi nishakaa na watu nikawa namuuliza labda mtu anapokea simu anasema labda tuko Mbezi Beach, afu atasema niko Sinza. Okay. Cha kwanza kama kawaida yangu nataka kujua kwa nini ulimdanganya? Afu yani watu wengi sana nishawaambia hivyo. Sasa like kwa nini unataka kupata dhambi ndogo ndogo?
Yes.
Ukimuuliza kwa nini ulidanganya, sasa sikujisikia tu kumwambia nilipo. Oh, anakudai? Hapana. Mna miadi?
Umeona?
Hapana. Like what's up? No, yani sikujisikia. Kuna vitu ambavyo unajiona kwamba unatengeneza tabia ya uongo bila wewe kujua kwenye vitu ambavyo labda havipaswi kudanganya.
Unnecessary.
Hiyo sasa inakuwa sasa, jamani, wewe ni mtu mzima gani? Unaanza yes, inaondoa
Tumzima kisoda.
wisdom. Yani kuna namna ili ujishape, kuna vitabia vidogo. Watu waloendelea matajiri, imagine anakupa testi moja ndogo sana ya kwamba kila unavyoamka unatandika kitanda chako. Yani ana discipline tunaanza kufundishwa kwanza, ni wewe kama mtu mzima unayejielewa.
Okay.
Discipline yako ya kwanza unavyoamka, unavyotoka nyumbani, kitanda chako wewe umekitandika. Unaweza ukaangalia watu wengi hata wanaotazama sasa hivi wanatusikiliza. Yani kitanda chake alivyoondoka asubuhi hajatandika. Tabia ndogo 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 inakufanya unatoka kwenye kuwa na msimamo na msingi mzuri kwa sababu tu umezoea kudanganya. Yani unahisi wewe ni uongo, ni sehemu fulani hivi ya kujifariji na kufariji watu.
Kweli. Which is bad.
Uongo umesababisha madhara makubwa sana kwenye maisha ya watu. Kuna watu wameoa kwa sababu ya uongo. Baadaye kile alichokisema sicho. Huyo mwanamke hataki kuendelea kubaki kwenye hayo maisha ambayo wewe ulimtambulisha ya uongo.
Kweli.
Kuna watu sijui hata walikuwa na akili gani. Kuna mtu ashadanganya mwanamke kwamba yeye labda hana mtoto, wakati anakutana labda na mkaka kwa mara ya kwanza.
Okay.
Wakati wanazungumza anasema tu mimi sina. Sasa unajiuliza ataendelea kukificha kiumbe chake mpaka lini?
Ah.
No. Kwa sababu kesho na kesho kutwa unakuta mkaka anataka kumuoa msichana.
Sawa Dija.
No. Unakuta kesho na kesho kutwa mkaka anataka kumuoa mdada. Kwa hiyo baadaye inabidi aseme ukweli. Kwa sababu ndo ile ile meme iliyosema hivi, nimechoka kuwafisha jamani, mimi nina mtoto kijijini. Kwa maana bora niseme ukweli. Uongo ushawafanya wazazi wa watu wakaja kutolewa kwenye nyumba kwa sababu tu ni mtu alikuwa mtoto anaamka asubuhi anaonekana anaenda kazini. Yaani anatoka anaenda na kurudi, anaenda na kurudi. Kwamba anafanya kazi wapi? Anasema labda anafanya kazi posta. Na posta ile mpaka mtu anatoka huko ndugu anaenda kumtembelea na hadi kwenye jengo ambalo kumbe hata hafanyi kazi hiyo sehemu. Ni anaenda tu. Ni uongo ambao ameutengeneza katika muda ambao kumbe kashakopa madeni huko. Ana madeni na nyumba alishaiweka bondi, sio ndo rehani wanaita. Wanakuja watu kutolewa wazazi. Jamani, mngetuachia nyumba yetu. Uongo umesababisha maafa makubwa sana kwa watu.
Sana. Na yani lie when it's necessary. Kama hamna haja au tija usidanganye. Na nadhani sometimes watu ambao wanaongea sana na ndo waongo. Kwa sababu nakwambia wallahi Khadija, yani mtu ambaye anabwata sana ndo waongo.
Jamani. Jamani. Sema kazi za watu. Kwa hiyo wale wasemaji ni waongo.
Hapana. No, no, no. Kuna kuongea. Mimi nachokisemea ni kuongea ongea. Kuna time wakati mwingine kaa kimya. Yaani ikipaswa kukaa kimya, kaa kimya. Kuna mtu ulishai kumkuta anaongea sana, afu wakati mwingine mtoto wa kiume. Unajua kuna wakati mtu mwingine ukiongea mtoto wa kike ukiongea sana mtu anakuona, ah, huyu mtoto wa kike. Lakini unamkuta mtoto wa kiume Hey, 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 hey. Jamani, ulishia kumwangalia hivi, unatamani kumwambia kaka basi ungekaa kimya. Yaani unajua kuna wanawake sometimes it's not cute but somehow yani mtoto wa kike yani na yenyewe sio nzuri, lakini unamkuta mtoto wa kiume anaongea, yani wewe unabaki unamwambia yani kwamba kaka nyamaza. Yani unalia na nafsi yako. Ukishaepuka kuongea sana, kuongea ovyo, ongea time ambayo unapaswa kuongea, itakupunguza wewe kuongea uongo, kwa sababu sometimes unataka kuongea sana kuentertain watu, lakini hauna kitu cha kuongea, Khadija. Lakini sasa kwa sababu hauna kitu cha kuongea ndo utadanganya, au ndo vile sasa utaungaunga stori za uongo.
Kweli.
Juzi tulikuwa kuna mtu tunakunywa chai pale, ataiona, lakini ndo njia sema ili watu wapone. Ni ibada, ni mtoto wa kiume amesema kuhusiana na kitu cha mkewe, which it is none of our business because we are not friends, we don't know each other that well. Unaongea kitu cha mkewe, akaja akasema kitu kingine kwenye ukuaji wake, akaja, yani story hazina, yani hazishabiani yani.
Hazina nukta.
Alafu sasa yani anatoka series hii, yani ni sawa sawa leo hii Telemundo anaenda Isidingo, anaenda Lamata, yani vitu vingi, lakini yote kwa sababu anaona labda pengine anahitaji kuentertain watu, which is really bad. Unahisi na wakati mwingine sasa mimi mwenyewe kitu ambacho nakiomba sana kwa Mwenyezi Mungu, the more mimi Khadija siku nilisema the more ninavyozidi kukua napunguza kuongea, kwa sababu sometimes we don't know these habits kama tunazo. Unadhani kwamba it's nice, lakini kumbe kuna habits ambazo the more unavyozidi kwenda, ukiona mtu anakuambia huyu naye anaongea sana, jiangalie. Yaani huyu naye anaongea ongea sana. Wewe mtoto wa kike usiongee ongee sana, jitathmini kwamba okay, kwa nini naambiwa naongea sana? Kwa sababu pengine kuna sehemu sipaswi kuongea, mimi naongea. Na ndo hapo sasa kwenye sipaswi kuongea nadanganya kwa sababu sinataka niongee. Nyamaza. Yaani nyamaza, kaa kimya. Kuna sehemu nyingine ujisikii yani bora watu wakuone unaringa, Khadija.
Mi nishakutana na story, mtu anakwambia hivi, yani fulani kanizungumzia uongo huu, uongo huu. Unamuuliza alikuwa amekuzungumzia kwa nani? Anakutajia wakati yupo labda na rafiki yake au yupo na mtu wake. Mimi kiukweli nakujaga tu kuiwekea nukta kwamba huyo ujue alikosa cha kuongea. Hujawahi kuona kwamba mtu anazungumza uongo, yani moja kwa moja unasema tu kwamba huyu alikosa cha kuongea, hata kama amekuongelea wewe, unaona kwamba tu huyu alikaa labda na watu fulani, akatamani wale watu wamsikie.
Yeah.
Ubaya hakuwa na kitu labda ambacho anakifahamu vizuri cha kutaka kukizungumza, akajiona sasa hapa ingebidi tu niungeunge ili na mimi wanisikie. Ndipo uongo unapotokea.
Nichagize.
Yes.
Inatokeaga.
Na pia kwenye swala la ukweli, yani ukweli, kuna namna watu wanahisi kwamba ukweli mara utakuwa labda ni nice mara zote. Mara nyingi sana ukweli huwa unauma. Na mpaka wanavyosemaga yani ukweli unauma, wahenga walivyosema hawakusema uongo.
Haujawahi kuwa nice.
Kuna muda hata huyo anayekuja, mtu anayekuja kukwambia ukweli mheshimu sana, kwa sababu ameamua kutokuwa mnafiki kwako.
Okay. Okay.
Inamaanisha kwamba huyo mtu anakupenda.
Okay.
Inamaanisha huyo mtu amechukua muda wake na guts kubwa. Kuna watu wanakaa kwenye makundi ya watu, kila mmoja anasema nani atamwambia? Kila mmoja haoni kwamba nani atamwambia. Yule ambaye amejitoa muhanga kwamba nani amvishe paka kengele, ndo kaja yeye kukuvisha wewe kengele. Jua huyo mtu kakwepa huko mishale mingi mpaka anakuja kukufuata. So kuna muda ichukue wewe unayeambiwa ukweli, ichukue kwamba kaa kwenye position ya ilikuwaje mpaka kanifuata.
Okay.
Iangalie uione kwamba da, huu ni ukweli, umeniuma sawa, lakini tafuta muda, kaa chini, jianalyze. Ukishajitafuta kuna muda pale utasahau kwamba ilikuuma, ila kukuuma lazima ikuume, lakini baadaye utasahau kwamba sema anyways, at least aliniambia ukweli, kwa hiyo from here mimi naweza nikafanya hivi.
Fresh.
Anyways, kwa sababu time yetu inakata, wewe ambaye unatazama sasa hivi utatuambia ni bora uongo unaofariji ama ni ukweli au ukweli unaoumiza. Unachagua nini kati ya hapo? Utaingia kwenye page zetu za Instagram pale utatuandikia at The Real Talk TZ, lakini pia kwenye Wasafi Media YouTube channel utakutana na kipindi pia utasema kuhusiana na hilo. TikTok pia tuandikie maoni yako, kama ambavyo tuliuliza swali Kaila Medi.
Sawa, kutokea mjini Instagram, Bi Khadija tuliuliza swali ambayo inasema hivi: je, ni kweli watoto wa 2000 wamechochea mmomonyoko wa maadili au ni kelele tu kutoka kwa mashangazi?
Wakina sisi yani.
Kina sisi hao. Na kati ya mashangazi tuna nini la kusema ndugu yangu? Kutokea kwenye comment kuna huyu hapa Gianna TZ anasema hivi, kweli kabisa wako moto sana, tamaa mbele mauti nyuma.
Haya.
Makasiriko ya mashangazi. Sema kuna namna tunatakiwa slow down. Mashangazi tunasema.
Sawa, kwenye swali hilo la kwamba je, ni kweli watoto wa 2000 wamechochea mmomonyoko wa maadili ama ni kelele tu za mashangazi? Na kutokea kwenye page hiyo ya The Real Talk TZ, comment ya huyu hapa Sekioneki, yeye anasema hivi: hao mashangazi si ndio wamewalea hao watoto? Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sasa mashangazi wenyewe wamefyatuka, watoto watakuwaje? Na bado. Jamani, na bado tena. Sawa. Huyu mwingine anaitwa IM_JMorTZ, yeye anasema hivi: hivi vitoto ni hatari kiasi kwamba hadi sisi vijana tunatamani tuoe walotuzidi umri, maana watakuwa wametulia pengine. Hivi vitoto ni hatari, hata ukimwoa unaweza ukamwachia hela ya kula ili ukitoka kazini ukute msosi, unakuta kawekea kucha au kala ubuyu na barafu. He? Ndo ile ile nakwambia, I can't wait niolewe mume wangu aniachie hela ya kuku akutane na uji.
Jamani. Sawa.
Anyways, jamani, time yetu imekata, na kabla hatujaondoka nikwambie tu habari njema kabisa kutoka Nice Store ambao wameshusha mzigo. Yaani hivi umeona tumevaa hivi vitu vinapatikana pale Nice Store ambao wako Sinza Wanyama. Unaweza kwenda direct ama ukatembelea kwenye mtandao wao wa Instagram @nicestore_ ukachagua pale nguo zako unazozitaka mwenyewe ukadamshi, ili wakati unaambiwa ukweli unaukuma unalia huku umependeza, au wakati unaongopewa unaona jamani, yani nimeongopewa tu, lakini pia sio kwamba eti ndo nimechusha.
Kabisa.
Pambana.
Kabisa. Lakini kwenye upande mwingine bwana, hebu pendeza mtoto wa kike. Kuna namna yani you have to look good, you have to look nice. Nenda pale kwenye House of Ecstasy Kijitonyama, pata makeup yako, tengeneza nywele zako, tengeneza nails zako. Kuna namna hata mtu ukimdanganya au na uongo unaweza ukafanya na ukweli, kwa sababu mwisho wa siku you look good, you look nice.
Au sio? Anyways bana, sisi hatuna mengi ya kusema. Tunawashukuru sana kwa kuendelea kuwa na The Real Talk. Tukutane tena Jumatano ijayo. Mimi naitwa Khadija Mzee.
Kyla Medi, the one and only, the bad and bougie.
The Real Talk every Wednesday 9 p.m. only on Wasafi TV.